إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, shukurani za dhati, shukurani za maneno na vitendo, lakini pia shukurani za moyoni kwa neema nyingi anazotuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo neema ya kuweza kukamilisha ibada adhima ya siyam shahri Ramadhan al-Mubarak. Ndugu zangu Waislamu, tumejifunza mengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja tulilojifunza katika mwezi ule ni takwa. Tumejifunza ibada ya takwa, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo hikma ya kuwekewa ibada hii adhima ya siyam. Ndugu zangu Waislamu, Allah hakutuwekea ibada ya siyam kwa kutuadhibu au kwa kutuweka na njaa na kiu. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea siyam, ibada hii adhima, kwa hikma maalum, hikma aliyoitaja mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya Suratul Baqara aliyofaradhisha ibada hii ya siyam. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa siyam kama ilivyofaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wachaji Allah. Hii ndiyo hikma kubwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufaradhishia ibada hii adhima ya siyam, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wachaji Mungu. Attaqwa, huu uchaji Mungu ni nini? Alulama arabbaniyun wametofautiana kuelezea nini taqwa. Baadhi ya ulama wakielezea taqwa wanasema at-taqwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu li-yawmi ar-rahil. At-taqwa Alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Allah. Walamalu bitanzil, na kuitekeleza Qur'ani, yaliyomo katika Qur'ani kuyatekeleza, amri za Qur'ani kuzitekeleza, makatazo yaliyomo katika Qur'ani kuyawacha. Hii ndiyo at-taqwa, alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walqana'atu bilqalil, na kukinai kwa kichache alichokuruzuku Allah. Walistidadu liyawmi rahil, na kujiandaa kwa siku ya safari, siku ya mauti. Baadhi ya maulama wakielezea taqwa wanasema at-taqwa al-amal bi ta'ati Allah, ni kutekeleza taa ya Allah, tarju thawaba Allah, na huku unatarajia thawabu za Allah. Pia kuacha makatazo yake kwa ajili ya kuogopa adhabu yake. Lakini pia baadhi ya maulama wakifasiri taqwa na kuielezea taqwa wanasema imtithalul awamir wajtinabu nawahi, kutekeleza amri za Allah na mtume wake na kujiepusha na makatazo yao. Kwa hiyo tumejifundisha hii takwa katika mwezi wa Ramadhani. Kila mmoja katika sisi alitekeleza amri za Allah na mtume wake kiasi cha uwezo wake, lakini pia kuacha makatazo yao. Kila mmoja katika sisi alifanya hivyo katika mwezi wa Ramadhani. Idhan, kwa vile tumejifundisha takwa, ina maana tunao uwezo wa kuendelea na takwa hii katika miezi 11 inayokuja. Kama tulivyoweza kuwa na takwa katika mwezi wa Ramadhani, tunaweza kuwa na takwa katika miezi 11 inayofuatia. Katika jambo na sifa tuliyojifundisha katika mwezi wa Ramadhani ni sifa ya dhabtu nafs, sifa ya kuidhibiti nafsi. Kila mmoja katika sisi aliweza kuidhibiti nafsi yake. Kila mmoja katika sisi aliweza kuitawala nafsi yake. Kila mmoja katika sisi aliweza kuimiliki nafsi yake isifanye matamanio yaliyoharamishwa. Kila mmoja katika sisi katika mwezi wa Ramadhani aliimiliki nafsi yake na kuweza kufanya muharramat mchana na usiku wa Ramadhani, kwa sababu nafsi mara nyingi inaamrisha mambo ya haramu, mara nyingi nafsi inaamrisha sana maovu, mambo yaliyokatazwa na Allah na mtume wake. Nafsi mara nyingi inaamrisha mtu ayafanye mambo hayo muharramat, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala hikayatan an imraati al-aziz, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Siitakasi nafsi yangu, kwani nafsi inaamrisha sana maovu, isipokuwa ile ambayo Allah ameirehemu. Mola wangu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehema. Kwa hiyo nafsi mara nyingi inaamrisha maovu kuliko mazuri. Kwa tumejifundisha katika mwezi wa Ramadhani kuzidhibiti nafsi zetu, kuzitawala nafsi zetu na kuzimiliki nafsi zetu, kuzizuia nafsi zetu na kufanya muharramat. Ndugu zangu Waislamu, tuna uwezo wa kuendelea kuzidhibiti nafsi zetu katika miezi 11 inayofuatia. Tunao uwezo mkubwa wa kudhibiti nafsi zetu kama tulivyodhibiti katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, nafsi Nafsi ni ammaratun bisu, nafsi inaamrisha sana maovu. Nafsi ni kama mtoto, nafsi ni kama mtoto anayenyonya katika titi la mama yake. Mama yake asipomwachisha mtoto yule anaweza akanyonya hata miaka 7 hata miaka 10, lakini mama yake akimwachisha hata kwa miezi 6, mtoto yule anawacha kunyonya katika titi la mama yake. Ndiyo nafsi. Nafsi unavyoifuatilia ndivyo inavyokupeleka pabaya. Al-Busiri Sufi anasema wan-nafsu katifl in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha wa in tuftimuhu yanfatimi. Al-Busiri Sufi anasema maneno hayo mazuri tu, haki inachukuliwa hata kwa sufi. Kwa hiyo as-Sufi hadha al-Busiri anasema wan-nafsu katifli, nafsi ni kama mtoto, in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha, mama yake akimpuuza mtoto huyu atakuwa kwa kupenda kunyonya mpaka miaka 10 bado ananyonya, kwa sababu mama yake amempuuza na kumwachia ananyonya. Lakini wa intuftimuhu, akimwachisha tu titi lake, yamfatimi, mtoto yule anawacha kunyonya. Ndiyo nafsi ilivyo. Tunatakiwa tuzidhibiti nafsi zetu, tuzitawale nafsi zetu. Kwa tuna uwezo wa kuzitawala nafsi zetu na kuacha mambo yenye kuharamishwa. Lakini pia katika mambo tuliyojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumejifunza as-sabr, kusubiri, kusubiri kutekeleza taa, na kusubiri kuacha maasiya, na kusubiri ala aqdari llahi almu'lima, qadari za Allah zenye machungu. Tumepata subra kubwa katika mwezi wa Ramadhani wa kutekeleza taa, kufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min at-ta'a as-siyam wal-qiyam wa fara'id al-ibadat, as-salawat wa nawafil al-ibadat, sala za sunna, qiyamul layl. Tumepata subra ya kutekeleza taa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumewacha maasiya katika mwezi wa Ramadhani, ni katika subra, as-sabru anil maasi, kusubiri kuacha maasiya. Wengi katika Waislamu hawakuwa wakila miraa, wale maraibu wa miraa hawakuwa wakila miraa katika mwezi wa Ramadhani. Lakini bahati mbaya leo na kesho, angalieni maduka ya miraa watu walivyojazana foleni, watu wananunua miraa wanarudi katika maasiya. Ndugu zangu Waislamu, ni masikitiko makubwa. Wale wauzaji miraa walipata hasara kubwa katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu Waislamu wengi walikuwa hawanunui miraa, walipata subra. Leo ndugu zangu Waislamu, baadhi ya waliokuwa hawasali kabla ya Ramadhani wameacha tena swala. Jana tu tumemaliza Ramadhani, leo wameacha tena swala alfajiri, hawakuja kusali. Haya ni masikitiko makubwa kwa baadhi ya Waislamu, ndugu zangu Waislamu, baada ya kujifundisha subra ya kutekeleza taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya salawat za dhuhuri, za alasiri mpaka alfajiri, misikiti inajaa. Leo baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanawacha kusali baada ya kujifundisha subra ya kutekeleza taa. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumepata subra kubwa katika mwezi wa Ramadhani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika hapana vingine, watakamilishiwa wale wenye kusubiri malipo yao bila kuhesabiwa. Malipo ya sabr, watu wanalipwa bila kuhesabiwa malipo ya sabr, watu wakiwa watasubiri. Kwa tumejifunza sabr, tuendelee na saburi hii katika miezi 11, bal muddata hayatina, muda wa uhai wetu, tuendelee na mambo haya tuliyokuwa nayo katika mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba laila nahar atuwafikishe, atupe thabat katika takwa, atupe thabat katika sabr, atuwafikishe na kutupa thabat katika dhabtu anfusina. Allahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, Wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo tunawajibika kukumbushana hususan baada ya kukamilisha ibada tukufu ya siyamu ya mwezi wa Ramadhani ni ibada nyingine ya siyamu siti min Shawwal, kufunga siku sita za mwezi huu wa Shawwal. Ibada hii ya siyamu ya faradhi ya mwezi wa Ramadhani ina ratiba baadia ambayo ni siyamu siti min Shawwal, kufunga siku sita za mwezi huu wa Shawwal, sawa iwe ni za mwanzo au za katikati au siku sita za mwisho, sawa ni kwa pamoja kwa kufuatisha ambayo ni bora zaidi, au kwa kufarikisha. Unaweza ukafunga siku moja ukapumzika siku tatu, siku tano, ukafunga nyingine. Almuhimu siku sita za Shawwal. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tufunge siku sita hizi za Shawwal kwa kuhuisha sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameihimiza sunna hii na kueleza ajiri yake kubwa, malipo makubwa ya kufunga sunna hii ya siti min Shawwal. Fa fi hadithi Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu, wal hadithu fi sahih Muslim, قال قال صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر. Mwenye kufunga Ramadhan kisha akaifuatisha saumu ya Ramadhan kwa siku sita za Shawwal, inakuwa ni kama aliyefunga mwaka mzima. Man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr. Mwenye kufunga Ramadhan kisha akaifuatisha Ramadhan kwa siku sita za Shawwal ni kama aliyefunga mwaka mzima. Na hii ni kwa sababu kwa fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala na neema zake na rehma zake kwa waja wake, mtu anayefunga siku moja anahesabiwa amefunga siku 10. Mtu anayefunga siku moja anahesabiwa amefunga siku 10, anapewa thawabu za siku 10, hapewi thawabu za siku moja. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani siku 30 tumefunga ni sawa na miezi 10, siku moja kwa 10. Kwa hiyo siku 30 ni kwa miezi 10, na siku sita hizi za Shawwal ni siku 60, miezi miwili, mwaka mmoja kamili. Hii ni kwa fadhili zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake kwa waja wake. Lakini pia tunafunga siti min Shawwal kwa ajili ya kuunga upungufu uliotokea katika siamu zetu. Mwanadamu si kamili, saumu zetu zina pungufu pungufu nyingi. Saumu zetu tumesema maneno ya ovyo ovyo mengi. Kwa ili tukamilishe na ili tuunge upungufu ule, tunatakiwa tufunge siku hizi sita ili tuunge upungufu uliofanyika katika saumu zetu. Kama rawatibu salawat, swala za sunna zinaunga upungufu unaotokea katika sala za faradhi. Mtu anaposali salatu dhuhur halafu akasali rakaa mbili baada dhuhur, zile rakaa mbili za sunna zinaunga upungufu uliotokea katika sala ile ya dhuhuri rakaa zake nne. Ndio hivi hivi siyam. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi sunan Abi Daud, inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawm al-qiyamah min a'malihim as-salah. Jambo la kwanza ambalo watu watahesabiwa nalo siku ya kiyama katika amali zao ni sala. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala limalaikatihi, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika wake, wa huwa a'lam, yeye Allah anajua zaidi, Lakini anawaambia malaika wake kwa vile amewapa kazi hii, lakini wa huwa a'lam, yeye anajua zaidi. Anawaambia undhuru li'abdi, undhuru salata abdi, fa in kanat tamma kutibat tamma, angalia sala za mja wangu, zikiwa sala zile ziko kamili zinaandikwa ziko kamili. Lakini fa in intaqasa minha shay, kikipungua kitu katika sala zao, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala limalaikatihi undhuru hal li'abdi min tatawwu, angalieni, je, mja wangu ana ibada za sunna, ana sala za sunna alizokuwa akiswali. Undhuru hal li'abdi min tatawwu, fa in kana lahu tatawwu, ikiwa ana ibada za sunna, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala limalaikatihi atimmu li'abdi faridhatahu min tatawwu'ihi, mkamilishieni mja wangu faradhi zake kwa sunna zake. Hizi sunna zake mkamilishieni zile faradhi zake zilizokuwa na upungufu. Thumma tukhadhu al-a'malu ala dhalikum, kisha amali zote zinachukuliwa. Kwa hivyo ibada za sunna zinakamilisha upungufu uliotokea katika ibada za faradhi. Kwa tufungeni siti min Shawwal kwa ajili ya kukamilisha upungufu wetu uliotokea katika saumu zetu. Kama zakatul fitr inavyoziba upungufu huo, kadhalika siyamu siti min Shawwal pia inakamilisha na kuziba upungufu uliotokea katika saumu zetu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi wa Shawwal umeanza. Ni sunna kufunga siku hizi, bali ni sunna na kufunga siku za Jumatatu na Alhamis na siku nyeupe. Zote hizi ni sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, zina maana nyingi. Man sama yawman fi sabilillah ba'ada Allahu wajhahu bidhalika alyawm wajhahu 'anil nari 70 kharifa. Mwenye kufunga siku moja tu fi sabilillah, katika njia ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala huweka mbali uso wake na moto kwa siku hiyo aliyoifunga. Nani asiyetaka kuwekwa mbali na moto? Nani katika sisi asiyetaka kuwekwa mbali na moto kwa miaka 70 ukifunga siku moja tu? Je, ikiwa kila siku, kila mwezi unafunga siku tatu, kila mwezi unafunga Alhamisi na Jumatatu, ambapo amali zinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu Waislamu, tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara atuwafikishe kuendelea na ibada muddata hayatina. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara atuwafikishe kuwa na thabat katika manhaj, katika taa, kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.